Hivi ndugu zangu wa Mbuyuni, nawashukuru sana, asanteni sana. Mbuyuni mmezaa chombo, Mapogoro mpo vizuri, Kilemile oye! Mwanasheria msomi oye! Yaani nyinyi mnapumzisha vitu na mnaweka vitu. Hongereni sana wana Mapogoro, lakini hongereni sana wana Mbuyuni. Ndugu zangu, nianze kwanza kwa kuwashukuru. Niwashukuru sana kwa kujitokeza. Lakini leo ni siku ya kuja kuwaombeni ridhaa. Siku ya tarehe 29 tunatambua tuko kwenye kipindi cha kampeni na tunakuja kwenu mtupe ridhaa tuendeleze kazi kubwa ambayo imeanza. Na ninyi wana Mbuyuni ni mashahidi, na baadhi ya mambo ameshayaongea diwani wenu, ameanza kazi kabla ya udiwani. Pigeni makofi kwa diwani wetu vile vile, jembe kabisa. Sasa hivi mzee wetu Kita nimshukuru sana kwa utumishi wake, na kwa kweli mzee huyu amekuwa mshauri na kulea vijana vizuri, na ndio maana leo kina Kilemile wamepata fursa kwa sababu ya malezi mazuri ya kama mzee Kita aliyekuwepo. Lakini niwahakikishie wana Mapogoro na wana Mbuyuni kwamba mzee Kita ameshamkabidhi rasmi kabla ya uchaguzi mafaili ya namna ya mambo tuliyokuwa tunaendea kuhusiana na kata yetu hii ya Mapogoro.
Asante.
Na ninyi ni mashahidi, nilifika na nilikuja kwenye kikao hapa hapa kwenye huu mti na tulizungumza mambo yetu, na serikali sikivu ya Dr. Samia Suluhu Hassan, mambo yenu yameanza kufanyiwa kazi. Na mimi sikutaka nizungumze sana, lakini diwani wenu kwa kuwa yeye ni mwanasheria, niliamua kumkabidhi mafaili aliyokabidhiwa na mzee Kita, na saa nyingine wataalamu wote nilimuunganisha nao ili ajue namna mambo yanavyokwenda. Changamoto kubwa yetu ni maji, na nilikuja pale nikaahidi kisima. Walikuja watu wa RUWASA walichimba maji, na walichimba wakiwa na wazee wanatambika pale, hawakupata maji, wakasema mheshimiwa wewe muongo wewe. Sasa mbona wengine wakichimba maji wanapata, wewe wataalamu gani hao wamechimba maji hawajapata? Sasa jamani, sisi tunatafuta kisima chenye kwenda chini zaidi, chenye maji mengi ya kuunganisha kwenye mtandao wa maji, ambao uongeze nguvu kwenye mtandao wetu ule uliopo. Wakati huo Dr. Samia ameidhinisha bilioni 3.4 ambao tunakwenda kutanua mradi wa maji wa Nyaugenge na mkataba na uzuri Kilemile niliamua nimshirikishe haya mambo ayaelewe, na yeye anafahamu kwamba sasa hivi tulikuwa tunafuatilia wote kwa mwanasheria wa serikali kwamba mkataba ule umefikia wapi, ili wananyaugenge mkandarasi akabidhiwe mkataba ule na kazi ianze. Lakini mambo ya muda mfupi ni hicho kisima. Na juzi hapa waulizeni wenye viti wenu wa vitongoji na wa vijiji, walikuja watu kuleta ripoti baada ya kukosa maji pale, wameshapata eneo la kutoboa maji ili waunganishe na mfumo wenu wa maji, wakati tunasubiri mradi mkubwa wa maji. Wana Mapogoro, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ana nia ya dhati ya kumtua mwanamama ndoo kichwani. Ajenda ya maji kwake si maigizo. Ajenda ya kumtua ndoo mwanamke kichwani si maigizo kwa Mama Samia. Na ndio maana wakati anaingia madarakani ni vijiji 51 tu kati ya vijiji 102 vya wilaya ya Mbarali ndivyo vilikuwa na maji. Leo tunazungumza ndani ya kipindi chake cha miaka 4 ameshaongeza vijiji 36. Tuna zaidi ya vijiji 87 vyenye maji. Bado tuna kazi ya vijiji 15 ambavyo havina maji, na miradi kila kona inaendelea. Ni hapa Mapogoro bado mradi wetu huu wa Nyaugenge ambao haujaendelea. Tuwahakikishie vijana wenu, mimi kwa kushirikiana na Kilemile tuko vizuri na hatujaja kutania. Sisi ni watoto wenu na tunafanya kazi mtakazotutuma. Mlituambia habari ya maji, michakato inaendelea na mtapata maji safi na salama. Mapogoro oye! Mapogoro oye! Habari ya kilimo, nyinyi ni washahidi. Miradi mikubwa ya umwagiliaji iko hapa Mapogoro. Wilaya Vijana, twendeni tukamheshimishe Dr. Samia aendeleze kazi kubwa aliyoianza, na sisi tuwahakikishie tutaendelea kuzifikisha ajenda, mipango yetu ya maendeleo ya wilaya ya Mbarali ili Mbarali yetu izidi kusogea. Na nimemwambia hapa kaka Kilemile amezungumza kuhusu shule ya kidato cha 5 na 6 kwenye shule yetu hii kongwe ya Malenga. Kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbarali, kwa sababu sasa hivi ilani imechanganuliwa kila wilaya, kila mkoa, na sisi kwenye wilaya ya Mbarali tumepatiwa shule 14 mpya. Nikuhakikishie kaka yangu, moja ya shule tutaenda kusukuma ajenda ili tupate kidato cha 5 na 6 kije hapa Mapogoni. Hilo tutalisimamia kwa sababu kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi tuna shule 14 mpya ambazo zimeahidiwa kujengwa ndani ya jimbo la Mbarali. Kwa umuhimu, kwa kuheshimu ukongwe wa shule ile na imetoa watu wasomi akiwepo diwani wetu mtarajiwa, tutakwenda kupambana shule moja ya kidato cha 5 na 6 ikaweke historia pale, shule yetu iendelee kuwa vizuri. Lakini ndugu zangu, ilani yetu, yale maoni mliotupatia tulipokuwa tunatembea kwenye ziara za vijiji kwa vijiji, ndio yamekuwa kipaumbele kwenye ilani yetu ya uchaguzi. Kwa mambo tuliyokuwa tunahitaji ya kuhusu barabara, maji, miundombinu ya umeme na maeneo mengi, hayo ndio ambayo yametanda kwenye ilani ya uchaguzi. Ndio maana ilani yetu ni ilani yenye mapendekezo ya 100% ya kwenu mliotuambia tulipokuja kwenye ziara za vijiji kwa vijiji. Mtuamini ndugu zangu, tarehe 29 mkatiki, mkatiki, mkatiki.